Naam, mwanamichezo, hapa tulipo ni Temeke na hamasa za mashabiki wa Simba zinaendelea. Kama unavyoona nyuma yangu ni umati mkubwa kuelekea mchezo wa kesho, ligi ya mabingwa Afrika, Simba dhidi ya Raja Casablanca kutoka nchini Morocco. Kinachoendelea hapa ni hamasa kubwa hapa maeneo ya Temeke, na wanasimba wamejitokeza kwa wingi, ikiwa ni kwenye kuhamasishana kununua tiketi kwa ajili ya mchezo wa kesho. Ndugu yangu, njoo tuzungumze. Njoo tuzungumze. Bwana kaka, hali vipi?
Sawa.
Bana, tangu jana tulikuwa wote Kariakoo na leo Temeke pia tupo. Nataka kufahamu kuelekea mchezo wa kesho, unaona matokeo yanakwenda kumalizikaje?
Mchezo wa kesho, kwanza awali tumshukuru Mwenyezi Mungu. Mchezo wa kesho utakuwa vizuri. Mchezo wa kesho ni matokeo tu kwamba Simba tutahitaji magoli 3 pointi 3. Kwamba tuombe Mungu tukiamka salama, kwa uwezo wake Allah tutapata ushindi. Kwamba tumeona timu imefanya homework leo kujiandaa mechi ya kesho, na mwalimu amejiandaa vizuri na wachezaji wana morali. Kwamba sisi pia mashabiki ambao tumejiandaa vizuri, kwamba tunasema kwamba kesho matokeo kwa Mkapa ni lazima. Kwamba tunataka tupate matokeo ya pointi 3. Kwa hiyo cha kushukuru Mwenyezi Mungu, tuombe uhai kesho tuamke salama. Kwa Mkapa hatoki mtu salama.
Sawa, Raja wametua wanasema alama tatu na wao wanazitaka. Umewasikia?
Kwamba tumewasikia wametua, kwamba hakuna mtu siku zote anaweza kuja uwanjani hapa uwanja wa Mkapa akasema tunakwenda kufungwa. Kwamba kila mtu home advantage, kila mtu atumie uwanja wake wa nyumbani. Kwamba sisi tumefungwa kwao kule kule Guinea tumefungwa na Oloya, na sisi hapa Dar es Salaam kwamba tunakuja kutafuta matokeo. Simba anapofika katika uwanja huu wa uwanja wa Mkapa, kwamba huwa anakuwa ni mtu mwingine. Kwamba kesho siri kwamba ili tuende mbele lazima tupate pointi 3. Kwamba mwelekeo wa Simba ni zidi ya Raja kesho. Akipoteza na maana nani yake imepotea. Kwamba kesho ni pointi 3 tupate mwelekeo kwenda mbele.
Sawa sawa. Bwana, nikushukuru sana. Tuendelee na vibe.
Asante sana, asante sana.
Hawa ni mashabiki wa Simba kama unavyoona, bado hamasa zinaendelea. Tunasema moto umewaka kwa tafsiri fupi. Kaka Al-Qaida vipi?
Fresh naje?
Bwana, katika watu ambao wanajua kuongoza hili jaramba ni wewe. Hongera.
Yes, asante sana. Na hii ndo kazi yangu. Kama mwana Simba, habari yangu wanaijua, naifanyia kazi kuhakikisha kwamba siku ya kesho mwanzo mwisho vibe, mwanzo mwisho. Njoo uone vibe letu. Sisi tukiamua jambo letu hatushindwi. Naam.
Hivi jina Al-Qaida litoka wapi?
Jina Al-Qaeda jina langu mimi naitwa Al-Qaeda Abbas Abdallah, natoka ndani ya kamati ya roho mbaya Simba Sports Club. Na siku hiyo jina hili sio kwamba nimepewa mimi tu, nimepewa na wazazi wangu mimi. Lakini jina langu mimi Ali, lakini Al-Qaeda ilikuja kutokana na matukio yangu mie. No, kama matukio yangu mazuri tu, harakati kama hizi kuhakikisha sifeli mwanzo mwisho, wakasema Al-Qaeda. Naona mwana mapambano huyu akiongeza jaramba lake ashindwi. Yes.
Mchezo wa kesho unaona ukiisha na goli ngapi kaka?
Mchezo wa kesho kusema kweli tumeshamaliza kazi. Raja Casablanca wanakuja kwenye jiji la Dar es Salaam nchini Tanzania wakiwa na pressure juu, wakiwa kwanza wanakuja kufanya utalii. Utalii ambao wanakuja kufanya wao ni kukutana na Simba Sports Club kuhakikisha kwamba hatoki. Unaona, kwa hiyo ndio jambo ambalo wanashangazwa nalo. Kabla hujaenda Serengeti, waliposema wao watapata nguvu za kwenda Serengeti. Akishagongwa na mnyama basi tunaonyesha njia ya kwenda Serengeti ni hii hapa. Sasa mtaamua nyie kwenda kutalii kumuona Simba Wa Serengeti au Simba huyu mliompata leo hapa katika dimba la Benjamin Mkapa.
Sawa. Unaamini mchezo hautakuwa mgumu?
Mchezo utakuwa mgumu, mchezo umeshaumaliza. Vibe kama hili baba, hatoki mtu yoyote, haje timu yoyote unaijua wewe. Kwa Mkapa hatoki, amekuja Al Ahly akafa. Sevilla unaijua wewe Sevilla ile pale baba. Pira jingi tukapiga tukasema sasa hii shughuli yetu tusoke hivi hivi. Kwa kila mtu acheze. Ikatoka ile pale. Lakini Sevilla mwenyewe anajua bara hili. Ndio.
Sawa sawa. Miongoni mwa vitu ambavyo wengi wanatamani ni kuona Simba ikifika hatua za mbali kwenye ligi ya mabingwa msimu huu. Wewe unatamani Simba ifike wapi msimu huu?
Tunatoboa na tunazidi kutoboa. Ukishatoboa tundu, wewe njia yako ni mafanikio tu. Mimi kama mimi ninavyoiona Simba yangu kabisa inaenda kufika fainali.
Finali.
Inaenda kufika fainali kwa sababu nia tunayo, nguvu tunayo, uwezo tunao, hali na morali nje ya uwanja na ndani ya uwanja tunavyo. Wachezaji wakafanya shughuli yao, tukahitimishe. Sisi tumeshamaliza. Tumeshamaliza. Yaani kesho baba amekosa, amekosa, kakosa sana ni tatu.
Sawa. Hili vibe tuliona na ndani ya uwanja.
Ili vibe mwanzo mwisho, mimi mwenyewe nasimama pale kama kwa master. Baba, sishindwi ingia moja mlango. Mimi ndo Al-Qaeda, jasiri wa soka katili wa roho. Mwanzo mwisho, chukua hizo baba.
Kazi liendelee kaka.
Kama kawaida baba.
Sawa. Ndio hapo zungumza mambo.
Poa, mzima wa afya kabisa,
Mzima wa afya. Tangia jana tulikuwa wote kwenye hamasa Kariakoo, leo tena Temeke.
tangu Tegeta mpaka ileo.
Unaona mchezo wa kesho ukienda kuisha kwa Simba kupata ushindi wa goli ngapi?
Simba tapata goli 3-0.
3-0. Ni rahisi kabisa, nyeupe.
Yeah. Kweupe.
Okay. Sawa. Mchezo utakuwa mgumu kulingana na michezo ambavyo ilivyo ya ligi ya mabingwa Afrika. Wewe unauona mchezo wenu dhidi ya Raja unakuwa mwepesi kabisa?
Utakuwa mwepesi tu.
Kwa nini?
Tuna matumaini Simba wako vizuri, tuna wafungaji wengi, tunamtegemea Mungu, tunatumaini tutapata ushindi kwa uwezo wa Mungu.
Sawa.
Yeah.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Sawa. Bana, hawa ni mashabiki wa Simba ambao wanafanya hamasa hapa maeneo ya Temeke. Kubwa ni kuelekea mchezo wa kesho wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Raja Casablanca, the Green Eagles kutoka nchini Morocco, mchezo ambao utapigwa saa 1 kamili za usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Kaka, tuzungumze vipi?
Tusiogope wala tusisite wala tusipagawe. Tupo uwanja wa kwetu, kwa tujiamini na tusiogope, ushindi ni wetu.
Okay. Ndugu yangu, ile tikiti kwa umeweka hapa juu ilikuwa wapi? Umetupa nini?
Ile tiketi kwa kupagawa na Simba, yaani akili yangu ishachanganyikiwa, nimelirusha tu kwa ajili ya Simba.
Umerusha huko.
Simba mimi kifungwa, yaani nakuwa akili yangu haipo sawa.
Sawa, Jumamosi unaona mchezo ukienda kuisha kwa Simba kupata ushindi wa goli ngapi?
Tupate hata mbili, sisi tunataka
Hata mbili hamna.
tupate pointi, sisi tunataka tupate pointi 3 ushindi, na tusiogope.
Sawa, nikushukuru sana.
Ila kocha wetu awe makini kwa wale watu wengine kama kina Chama, wakina Saido nini, asiwaweke pembeni wale.
Nakubali
Okay.
Leo inakuwa inaumia sisi.
Sawa, nikushukuru sana kaka. Hali yako mjomba?
bana, poa poa, fresh kabisa.
Kwema? Bana, umekula kibaraka chef fulani hivi, nimeelewa sana hizo picha.
Ijumaa karimu.
Hamasa kuelekea mchezo wa kesho ni kubwa sana. Tuende kutembea taratibu. Mchezo wa kesho ni kubwa sana. Nataka kufahamu unatamani mchezo uishe kwa goli ngapi?
Sisi tunashinda goli 2 tu zinatosha.
Goli mbili.
2-0.
2-0.
2-0.
Okay.
Kesho utanitafuta 2-0.
Msimu huu Simba inafika hatua gani ligi ya mabingwa Afrika? Kwa wewe unavyoona.
Sisi tunakwenda finali. Tunakwenda finali.
Wengi mnaona mnataka finali, umeiona wapi?
Tumeona kwa sababu kuna tulikoteleza misimu yote iliyopita tumepajua, kwa hatuwezi kurudia makosa kila mwaka. Sasa hivi sisi tunaenda finali.
Sawa. Nikushukuru sana.
Asante sana.
Tuendelee kukiamsha.
Asante sana.
Bana, hawa ni mashabiki wa Simba na hii ni Mpenja TV. Wakati mwingine kwa heri.